Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, na imani uko fresh kabisa. It's another time I go by the name Twitch Jeff Jerry. Katika Bona Story leo bwana, nataka nikuletee story ambayo ipo town sasa hivi ambayo ina trend kinoma noma. Huenda kama hujaipata basi naomba usanuke nayo. Kuhusiana na mtu mzima Chidi Designer, mzee wa suti bega, pamoja na mwanadada Wolper. Tunajua hao watu wawili wapo kwenye uchumba mpya, ila story ambazo zipo sasa hivi wameachana. Tunaweza tukaangalia funny clip up then tuje tulifungue ili file. Bwana, nikukumbushe siku za nyuma tu hapo, sio mbali sana. Ilikuwa ni Jumapili siku ya tarehe 31. Mtu mzima Chidi Designer ambaye ni kijana ambaye anajihusisha na shughuli za kushona cheleani, mambo ya suti, anashonea wa viongozi wakubwa tu serikalini na baadhi ya mastaa hapa Tanzania, ambaye anajulikana kwa jina la Chidi Designer au aka yake Suti Bega. Aliweza kumvalisha pete ya uchumba mwanadada Wolper, na Wolper tunamjua ni mwanadada ambaye yupo kwenye tasnia nzima ya filamu na vitu kama hivyo. Watu walifurahi sana kutokana na mwanadada Wolper alikuwa yupo kwenye mahusiano mengi tofauti tofauti ya watu wengi wengi, lakini finally alivyojitokeza mtu mzima Chidi Designer na kufanya tendo la engagement, yani kumvalisha ile pete ya uchumba, watu wengi sana walifurahi. Kama unakumbuka hiyo siku baada ya mwanadada Wolper kuposti picha hiyo ambayo alionyesha hiyo pete yake, masta wengi sana walicomment pale kwa furaha na vitu kama hivyo na kusubiria labda harusi siku ambazo za mbele ambazo zinakuja kwa hamu zaidi, lakini imekuja kuwa tofauti sana kwa siku ya jana baada ya mtu mzima mwenyewe Chidi Designer kufungua kwamba uchumba huo umeshaweza kuvunjika. Sasa kwa sababu gani? Sababu ambazo ametuwekea juu juu utaenda kusikiliza hapo mwishoni, mwenyewe ametuchana kila kitu, lakini mimi naomba nikuibie siri tu kama highlight. Bwana amesema Chidi mapenzi, Chidi Designer yeye ni mtu wa kurudi kazini saa 3 kutokana na zile shughuli zake, lakini Jacqueline Wolper ni mtu wa kupenda sana biashara kuliko kitu chochote. Yaani inapelekea mpaka sometime anaweza kukaa kazini saa 7 na vitu kama hivyo. Sometime Designer anakuwa ameshawahi kurudi nyumbani saa 3, Wolper bado yupo kazini. Sasa yeye akaona hiyo kama ni changamoto pia. Lakini bado watu wakaja na maswali, ile pete umemvalisha ya uchumba, penzi amini uchumba umeshavunjika, what is going on? Akasema kwa kuwa yeye na Wolper wapo kabla ya mwaka mmoja, yani zaidi ya mwaka mmoja na so ile amemvalisha kama rafiki na pia kama mchumba, so anaweza akaichukua kama zawadi na kuendelea kuishi nayo kama hivyo. So unaweza ukaona hapa story ambayo ipo katika mahusiano haya ya watu wawili kwamba tangia miaka muda kidogo, ingawa pete amevalishwa juzi, lakini kwa kitu kizuri zaidi bwana Chidi Designer amefunguka kwa undani zaidi jinsi nini na nini kilichojili, kwa sababu gani. Hem, tuweze tukamsikiliza then to enjoy kwa hiki kitu tupate kujua, au sio?
Labda niliweke wazi, mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake, tulikuwa, umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7 saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajue vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Umeachana bwana.
Wakati nilikuwa kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo yaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na maisha yake mengine.
Yaani hapo tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana. Kweli? Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki 2.
Yeah.
Lakini tayari mmeachana. Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile.
Biashara imekuwaje? Imeboost biashara?
Ndio maana nikasema hivi, biashara yangu mimi suti tayari zimeshajitengenezea njia yake. Na ndio maana mtu anaposema kwamba ile ni kiki, sio kiki, isipokuwa kwamba imeenda imefikia tamati, lakini kwamba imenisogezea kupata watu followers wengi Instagram na vitu vingine, lakini sio kwamba eti imeboost biashara yangu. Ni biashara zipo zinaendelea kama kawaida na zilikuwepo. Na Sihusichani sana na mapenzi, eti nitegemee mapenzi ndo biashara zangu ziwe kubwa. Hapana. Ujasiri wangu, kujiongeza, watu wanataka nini, nishone suti gani ambazo ni nzuri zaidi, kama ofisi yangu iwe kubwa. Hicho ndo ninachokiangalia zaidi.
Kwa hiyo so far kumvalisha pete mpaka kuachana, hakuna impact nyingine imeleta zaidi ya followers. Yaani amekuletea followers peke yake, hakuna kingine alichobadilisha.
Nimemjua zaidi ni mwanamke mpambanaji sana, anajali, anathamini.
Yeah, basi.
Yeah.